Ni upande wa Jamhuri katika kesi inayomkabili mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu wa chama hicho kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga umefungwa rasmi kwa mashahidi watano kutoa ushahidi kati ya saba waliotakiwa kupanda kizimbani. Wakili mkuu wa serikali anayewakilisha Jamhuri Joseph Pande ameieleza mahakama kuwa upande wa mashtaka hauoni sababu ya kuendelea na mashahidi wengine kutokana na kuridhika na ushahidi ambao ushahidi namba 5 baada ya kusikiliza sauti iliyorekodiwa siku ya tukio. Kakuru Msimu anaeleza zaidi.
Awali hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Mbeya Michael Mteite ametoa uamuzi mdogo kuhusiana na usikilizwaji wa sauti uliotolewa na shahidi namba 4 Staff Sergeant Daniel Masanja kama kielelezo namba 2. Hii ni baada ya ubishani wa kisheria uliotokea kati ya mawakili wa pande zote mbili uliosababisha kuahirishwa kwa shauri hilo siku ya Jumanne. Hata hivyo, mahakama ikaruhusu usikilizwaji wa sauti kutoka kwa shahidi namba 5 kwa madai kuwa hawezi kuathiri mwenendo wa kesi hiyo. Ikachukua takriban dakika 39 kwa mahakama kusikiliza sauti iliyorekodiwa na shahidi namba 5 Inspekta wa polisi Joram Magova. Baadaye wakili wa Jamhuri Joseph Pande akaieleza mahakama kuwa wamefunga ushahidi na hivyo hawaoni sababu ya kuendelea na mashahidi wawili waliosalia, ombi ambalo lilikubaliwa na mahakama. Kufungwa kwa ushahidi kunatoa fursa kwa washtakiwa kuanza kutoa utetezi wao ambao utakuwa na mashahidi 7. Wakili wa utetezi Boniface Mwabukusi akaiomba mahakama kuahirisha shauri hilo hadi Alhamisi hii saa 4 asubuhi. Sababu hasa ya kufanya hivyo ni yeye pamoja na mawakili wenzake kupata muda wa kuongea na wateja wao kwa madai kuwa wanatokea mahabusu, ombi ambalo limekubaliwa na mahakama. Wakati kesi ikiendelea mahakamani, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe akiongozana na mbunge wa viti maalum mkoa Mbeya Sophie Mwakagenda pamoja na meya wa jiji hili Mchungaji David Mwashilindi wamefika mahakamani ili kusikiliza mwenendo wa shauri hili.
Tunaomba muwe watulivu, turejee kwenye kesi. Tumekuja kujaribu kusikiliza na kuongeza nguvu, na kadiri inavyowezekana tutaongeza mawakili wengine wa kuongezea nguvu mawakili wetu ili kuhakikisha hatimaye haki inatendeka kwa viongozi wetu, na tunaamini mahakama katika hatua mojawapo au nyingine haki itatendeka. Kwa hiyo tusiingilie sana kazi za mahakama, tuheshimu mahakama. Na niwatake polisi ambao hakika watakuwa wananisikiliza ama watanisikiliza kupitia vyombo vya habari. Hawa ni raia, hawa sio wahalifu. Tafadhalini sana muwatriti hawa kama raia wenye haki ya kusikiliza kesi ya kiongozi wao, kesi ya viongozi wao, kesi ya chama chao.
Kesi hiyo namba 12 ya mwaka 2018 imeahirishwa hadi Alhamisi hii itakapoendelea tena, huku washtakiwa wakirejeshwa mahabusu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.